Katibu wa CCM wilaya Ilemela Yusufu Bujiku amekerwa na changamoto ya ukatikaji maji hovyo bila taarifa kwa wananchi na kusababisha usumbufu na kuwaweka hatarini kwa kufungulia maji usiku wa manane. Hayo yameibuka katika baraza la madiwani wilaya Ilemela mkoani Mwanza mara baada ya diwani wa kata ya Nyasaka Abdrahmani Simba alipouliza swali juu ya ukosefu wa maji kwa baadhi ya kata.
Na wala maji hayapatikani kabisa, hususan katika maeneo ya Kangae A na Kangae B kata ya Nyakato na maeneo mengine ya wilaya ya Ilemela.
Gawa migao, leteni maji mchana watu wayaone, msilete maji usiku. Bora msilete maji, tunajua migao ipo, hali ya mvua na wananchi wanaelewa, wana shida. Lakini inapofikia hatua mnasema mnaleta migao ya maji, mnawaletea maji watu wamelala. Watu wanalalamika, tuna wiki mbili hatuna maji, kumbe maji yanakuja saa 8 usiku. Nitoe wito, yaleteni maji mchana. Naomba mtu wa maji asimame aliko. Mgao wa mara moja kwa wiki, basi watu wayaone, hata watoto washuhudie kwamba kuna maji yalikuja. Lakini yanapokuja usiku ni changamoto. Tunaendelea wananchi kutengeneza bomu ambalo sisi tunashindwa kuelezea. Na kama walivyoahidi kwamba maji watajitahidi yaje tarehe 17, niombe mlifuatilie hili viongozi sana.
Ambayo sasa tuliipa kazi ya kusuka hizo mota baada ya kupokea hizi baa, ameanza kazi hiyo na ametuhakikishia na kwa maandishi kabisa kwamba kuanzia tarehe 14 mwezi huu ambayo ni wiki ijayo ataanza kazi ya kufanya installation kwa kituo chetu cha Mabatini na atakamilisha kazi hii tarehe 17. Kwa hiyo baada ya hapo atakabidhi. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba mpaka tarehe 17 mota hizi zitakuwa zimefungwa na kituo chetu cha Mabatini kitakuwa kimerudi katika hali yake ya kawaida ya kusukuma maji, kwa maana ya kuhudumia matenki ya Nyasaka, tenki la Igeregere ambalo liko eneo la Mbarika, pamoja na maeneo mengine ambayo yanapata maji kwa kutegemea mota hii.
Baadhi ya madiwani wamempongeza mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela Mhandisi Modesta Apolinari kwa kusimamia vyema mapato na kuendeleza maendeleo hasa katika sekta ya elimu.
Nimpongeze mkurugenzi kwa shughuli nzuri sana alizozifanya, na pia nimshukuru sana mpaka masaa ya jana mchana. Ukiona hapa kwenye jedwali lake la mwisho hapa shule ya msingi Kiseke nilimaliza hilo bomba moja na ofisi ya mwalimu. Nikushukuru sana mkurugenzi, jana umenipatia shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya umaliziaji wa hili darasa.
Misingi tulichimba na hatimaye leo tuna mabomba manne. Kwa hiyo ni maono yao, naomba niwapongeze sana. Niwaombe tu tuendelee kushirikiana, wala watoto ni wa kwetu sote. Kwa kweli ni moyo wa kujitoa sana. Nilikuja saa 12 pale Nyamhongolo, DC, mkurugenzi, wataalamu wake wote.
Niombe basi kwa heshima na taadhima halmashauri, wananchi wa sehemu zile wako tayari, halmashauri iwasapoti kiuchumi kwa ajili ya kuvunja tu yale mawe kuunganisha Kirumba, kwa sababu ndio ilikuwa sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi kuiunganisha mitaa ya Kirumba. Kwa mfano Ibanda juu kuja mtaa Mlimani, Songa Mbele kwenda Kigoto, Kigoto kwenda Bujumbura, Bujumbura kwenda Ibanda Busisi, kuunganisha mitaa ilikuwa ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa leo nakuomba mkurugenzi ulielewe hili, limezungumzwa katika kampeni na katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Naye mkurugenzi wa manispaa hiyo Mhandisi Modesta Apolinari amesema kuwa mwaka wa fedha uliopita walikuwa na lengo la kukusanya milioni 850 kwa kila mwezi, ila kwa ushirikiano wa madiwani wamevuka lengo la makusanyo ya kawaida kutokana na madiwani hao kuwapatia elimu wana. Aidha, ameongeza kuwa manispaa hiyo ilipata mkopo kutoka serikali kuu na kuwekeza katika uuzaji wa viwanja hususan kata ya Sangabuye.
Hiyo tunaenda vizuri kwenye makusanyo ya kawaida kwa sababu tumekusanya zaidi ya 100% ya kile tulichopanga kukikusanya. Kwa hiyo ni jambo jema, mimi nawapongeza waheshimiwa madiwani, wanatupa nguvu. Kwa sababu mara nyingi ukienda kukusanya kodi huko mitaani wananchi watalalamika, na wananchi watapenda kulalamika, especially wao wasiopenda kulipa kodi vizuri wataenda kwa waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo na madiwani kusimama na sisi na kutu encourage ili wananchi waendelee kulipa zile tozo na kodi stahiki, inatupa nguvu na kufikia malengo haya. Kwa hiyo sisi kama manispaa tulichagua kata ya Sangabuye. Kata ya Sangabuye ina maeneo mengi na kwa kiasi kikubwa ilikuwa haijawahi kupimwa.
Kwa hiyo tulichukua yale maeneo ambayo hayajapangwa kabisa, tukaenda tukawekeza zile fedha, tukapanga, tukapima, tukagawanya viwanja 500 kwenye gredi tofauti tofauti, kwenye vya gredi ya juu, gredi ya kati na gredi ya chini kabisa. Tulipata viwanja ambavyo viko maeneo ambayo tunauza siku ya mita moja 30,000, lakini tulipata maeneo mengine ambapo ni ya kati tunauza siku ya mita moja shilingi 20,000. Kuna sehemu ya chini kutoka chini tunauza siku ya mita moja shilingi 8,000, na kuna sehemu za chini kabisa kwa mahitaji ya kawaida tunauza siku ya mita moja shilingi 4,500. Tulifanya hivyo kuhakikisha kwamba wale wawekezaji wakubwa wanaotaka kuwekeza viwanja especially kwenye mwambao wa fukwe la Ziwa Victoria waweze kupata maeneo hayo. Ndio hayo tunayauza kwa shilingi 30,000 kwa siku ya mita moja. Kwa hiyo tulianza kuuza tangu tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo kufikia katikati ya mwezi wa 10, ndani ya mwezi mmoja tulikuwa tumeshauza zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 500. Kwa hiyo wajibu wetu kwa fedha ambazo tunazipata ni kuhakikisha tunaenda kulipa mkopo ambao tumeokopa wizarani, lakini vile vile kuhakikisha tunalipa fidia wale wananchi ambao tunaondoa kwenye maeneo hayo walikuwa wakifanya shughuli zao za kilimo. Kwa hiyo ndio kinachofanyika, na mpaka sasa hivi natoa taarifa kwamba tumeshauza bilioni 3.5. Serikali kuu tumesharudisha shilingi bilioni 2 kama nilivyosema kwenye baraza, lakini leo hii tunakamilisha bilioni 1 nyingine kwenye deni lile la bilioni 3.5 ambao tutabakiwa tunadaiwa shilingi milioni 500 ambazo tutaenda kuzikamilisha kabla ya mwisho wa mwaka kuisha.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.